Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nilikuwa natamani kusema kwa taasisi zetu za elimu msingi pamoja na sekondari. Kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye suala zima la uwepo ama msawazo wa walimu wa kike na walimu wa kiume kwenye shule, kwenye pande zote msingi na sekondari. Kuna shule nilienda ina walimu 7 wanawake tu. Alafu kuna shule nyingine nikaenda na walimu 5 wanaume tu. Sasa maafisa elimu wetu mtusaidie. Hii ni changamoto kubwa sana. Mtoto wa kike kumwacha na walimu wa kiume. Tunajua watoto wetu wa kike wanafikia hatua zile za makuzi. Kwa wakati mwingine tunalalamika mimba za utotoni, ndoa za utotoni, ni kwa sababu pia mazingira tunaowatengenezea watoto wetu. Lakini wakati mwingine hata walimu nao wao walimu wetu nao tunaweza tukaja tukawa tunalaumu, lakini ndio hivyo, mazingira yamemsababishia kwenda kufanya huo uhalifu. Kwa hiyo tuone ni namna gani maafisa elimu wetu tusaidieni. Kama kuna mahali walimu wako hao 7 wanaume na huko kuna 6, kwa nini usitoe wawili ukawatawanya ili wakaenda kuwahudumia watoto wetu kuliko kuwarundika maeneo moja sehemu moja? Sababu ni nini haswa? Kwa hiyo tusaidieni sana kwenye swala hilo la msawazo wa walimu. Swala la afya pia, kuna vituo, kuna zahanati ambazo zina aidha kuna daktari mmoja ama kuna muuguzi mmoja. Kwa yule muuguzi ama daktari akiugua, akifiwa, akipata dharura yoyote, huduma inasitishwa. Sasa hii nayo imekuwa ni changamoto na malalamiko yamekuwa mengi kwa wananchi wetu. Wanaona jengo zuri liko pale, kodi zao zimetendewa haki, wameletewa hiyo huduma. Kwa nini kuna maeneo mengine mna madaktari 3 na mauguzi 5? Kwa nini huku kwingine hakuna, kuna mmoja? Kwa hiyo nani waombe ndugu zangu, mtusaidie kuwapeleka hawa watu angalau basi, tunajua hawatoshi na tunapambana, lakini tusaidieni kwenye mmoja ongezewe angalau wao wawili, ili huyu mmoja akipata dharura awepo mwingine anayeweza kutusaidia kutoa huduma kwenye hizo taasisi zetu.